Mchezo wa jana huo.
Mchezo wenyewe unaona bwana, lakini yote kwa yote, kabla tujamsikiliza coach, sisi tumeuona.
Ya.
Unajua ni
Mchezo tumeona.
Kabisa.
mchezo ambao haukuchezwa umejifungia sehemu
Eh,
Ya.
kwamba watu hawakuuona. Tumeona kabumbu,
kabisa.
Ya, mbungi ilikuwa wazi na kila mmoja amejionea.
mbungi ilikuwa wazi, ameona.
Hebu tuziangazie kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili.
Sisi tuziangazie, alafu mwisho tuje tufunge na mwalimu.
Tuangalie kiufundi kabisa
Eh,
Tumpe mwalimu kwa sababu mwalimu azungumza mwisho.
kabisa.
kabisa.
Tuanze sisi.
Na anayetufungulia dimba asubuhi ya leo ni Nasri Alfan.
Sawa.
Jicho lake liliona nini katika dakika 90 za mchezo wa jana? Simba walifanikiwa wapi kuwadhibiti Ahly mpaka Simba wanakuja kupata bao, na tutakuja kuangalia pia madhaifu ya Ahly na uzuri wao pia katika mchezo wa jana.
Ndio.
Tuanze na mnyama Simba ambapo wengi wetu tuliamini kwamba baadhi, manake ukisema wengi wetu inakuwa unawakosea wengine, baadhi
Mm.
Ndio.
tuliamini kwamba mnyama inawezekana akanywesha pale za kutosha 5-4 bila, lakini tumeshuhudia 1-1 kwa mnyama Simba. Hebu tuangalie mipango ambayo ameingia nayo coach Robertinho. Ulitegemea kwamba jana John Bocco ataanza katika mchezo wa jana? Tuanzie hapo kwanza.
Kitu ambacho labda kilimshawishi Robertinho kuanza na John Bocco kwenye mechi ya jana ni udhaifu ambao Ahly wameonekana nao kwenye mipira ya juu, na ndio maana ukiangalia Simba magoli matatu ambayo wamewafunga Ahly, magoli yote matatu yametokana na msingi wa mipira ya cross, mipira ya juu ndio ambayo yamewafanya wao kuwafunga Ahly hayo magoli matatu. Kwa hiyo alikuwa anatafuta advantage ya umbile kubwa la John Bocco kwenye hiyo mipira mirefu ambayo Simba atakuwa wanaipiga. Bahati mbaya plani yake ya kumtumia John Bocco kwenye hiyo mipira mirefu haikufanya kazi vizuri na akareact mapema. Unaona, baada ya dakika 45 za pili tu kuanza, Jean Baleke akaingia uwanjani, na kusema ukweli Baleke alifanya kazi nzuri sana. Ni moja ya washambuliaji ambao ukiondoa takwimu zake nzuri za magoli, jinsi ambavyo anapambana uwanjani toka siku ya kwanza mimi namuona Baleke, nilisema kwamba napenda upambanaji wake, sio mshambuliaji ambaye anakata tamaa kirahisi. Jana kuna muda alivyoingia, hata wale masenta back sasa wa Ahly wakawa wanajiona hapo matatizoni. El Shahat na yule goalkeeper wao El Shanawi sasa akaona sasa hapa nipo kazini. Kuna muda nafikiri ilikuwa ni El Shanawi goalkeeper wa Ahly na center back wake yule jezi nambari 5. Ni kama walikuwa wanategeana hivi kwamba beki alikuwa
Ndio.
Rabia yule.
Rabia, yes, Rabia alikuwa anajua huu ni mpira ambao ataucheza El Shanawi, El Shanawi akajua kwamba huu ni mpira ambao ataucheza beki wangu. Ile kuji switch off hivyo sekunde kadhaa tu ukamuona Baleke kashafika kwenye ile situation na kashaugusa ule mpira. Bahati mbaya ule mpira ulienda kutoka nje. Kwa hiyo hizo ni moment ambazo Baleke alivyoingia alikuwa na huo upambanaji. Mbali na hapo kuna movement ambazo alikuwa anazifanya sana zilikuwa zinawasumbua wale masenta back wa Ahly. Bahati mbaya kulikuwa hakuna mipira mingi ambayo ilikuwa inafika kwake, kina Chama, Saido, mipira mingi sana ilikuwa inapotea mbele ya kina Atia na Hani, lakini mabadiliko ya kuingia Jean Baleke ulikuwa unaona jinsi gani ambavyo yaliwachanganya Ahly, na kuna muda ulikuwa unaona sasa Ahly hata ule mchecheto wa mchezo umewaingia. Ni hivyo tu. Yes, kuna muda ulikuwa unaona sasa Ahly ni kama hofu ya mchezo imewaingia. Bahati mbaya pia kuna baadhi ya wachezaji wa Simba kwenye moment ambayo wachezaji wa Ahly walikuwa na hofu, wao walikuwa wanashindwa kuwa na confidence na kuwa na maamuzi sahihi. Mfano ni Onana. Onana ameingia kwenye kipindi ambacho confidence ya wachezaji wengi wa eneo la ulinzi ya Ahly ilikuwa haipo, kwa ajili walikuwa wanajua wakiruhusu tu goli moja wapo matatizoni. Kuna muda Onana ana receive mpira sehemu ambayo unategemea kwa technique yake ambayo alikuwa nayo ya kushoot mpira. Alituonyesha kwenye mechi ile dhidi ya Power Dynamos, ile mechi ya kwanza ya Simba Day.
Ya Simba Day.
Ali strike ule mpira vizuri sana akafunga. Kwa hiyo anaweza kufanya hivyo, lakini jana ulikuwa unamuona yupo kwenye eneo huru ambalo anatakiwa kupiga mpira lakini haupigi mpira, ni kama hana confidence, anatetemeka. Sehemu ya kupass mpira hafanyi hivyo, hapass mpira kwa haraka, ni kama anachelewa kwenye maamuzi, na ndio maana kuna muda alikuwa na mpira sehemu ambayo alikuwa comfortable kabisa, akaporwa mpira, Ahly wakapata counter attack ambayo ilikuwa ina wachezaji wengi wa Ahly dhidi ya wachezaji wa Simba. Bahati mbaya pia Ahly wakaipoteza hiyo counter attack kirahisi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama ulikuwa unaangalia ulikuwa unaona kabisa kuna nafasi ya Simba kuwaondoa kwenye hii michuano Ahly, lakini wao wenyewe walishindwa kuitumia hiyo nafasi nzuri.
Walifanikiwa dakika 45 za kwanza hawakuruhusu goli lolote. Wameenda dakika nyingi za mchezo Ahli hawajapata goli lolote, kwa hiyo ikaanza kuwaondoa mchezoni. Simba kuna chance ambazo wamezipata hawakuzitumia vizuri. Ahli pia kuna chance nyingi sana ambazo walizipata hawakuzitumia. Percy Tau amepata chance mbili za wazi hakuzitumia vizuri. Kwa hiyo Ahli hawakuwa kabisa kwenye mchezo wao. Ilikuwa ni nafasi ya Simba kuadhibu Ahli, lakini hawakufanya hivyo. Mimi naamini kuanzia benchi la ufundi na wachezaji wa Ahli, ile jinsi ambavyo walicheza ile mechi, wakutana na timu kama Wydad, sijui Mamelodi, wanajua kabisa kama wanaondolewa kwenye yale mashindano, lakini bahati mbaya Simba walishindwa kutake advantage ya Ahli kutokuwa mchezoni vizuri na kuwaondoa, wakawarudisha wao mchezoni, wakasawazisha goli na Ahli wakaenda nusu finali.
Ndio. Na mimi niwaambie kitu kimoja.
Yeah.
Ahli pamoja kwamba ni wababe wa Afrika, timu wanajiita timu ya nini, timu
Timu ya
Timu ya karne.
ya karne, lakini Ahli wanafungika.
karne.
Yeah.
Wanafungika hata pale kwao.
Yeah, ni kweli unachokisema, lakini inabidi pia ujiandae vya kutosha.
Ndio.
Mfano Mamelodi Sundowns wamekuwa wakicheza vizuri sana wanavyocheza na Ahly.
Na hali
Ya, lakini kwa baadhi ya timu zetu kuna baadhi ya vitu vinakosekana, na moja kati ya kitu kikubwa sana ni utulivu dhidi ya mpinzani kama Ahly, kwa sababu ukitazama jana Simba wameruhusu mabao kama vile walivyoruhusu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa maana ya kukosa utulivu, kwa sababu ni mechi ambayo tayari ilishakuwa katika mikono yao, tayari unaongoza goli 1-0, lakini unaona baadhi ya wachezaji wanakuwa na mchecheto, wanaacha space na
No, mi naona kama mwalimu aliwaua, kwa sababu baada ya kufunga lile goli naona mwalimu sasa akaamua sasa nijilinde zaidi.
Yeah, alimuingiza Kennedy
Ndio maana akaamua kutoa,
Akamuingiza Kennedy
Juma.
akaamua akaimarisha ulinzi.
Chama, akatoa Chama akaingiza Kennedy,
Unaona sasa?
sasa alichokuwa anajaribu, kwa sababu ukitazama Ahly walitawala sana mchezo wa jana. Kwa hiyo mwalimu alijaribu kuona ni namna gani kwamba nitaziba ile mianya ya kutowapa nafasi Ahly ya kuweza kupata bao, lakini bahati mbaya mabadiliko yake hayakuzaa matunda, ndiyo yalikaribisha sasa mashambulizi ya kutosha na matokeo yake kwamba Simba wakaruhusu bao la kusawazisha.
Mashambulizi zaidi.
Lakini yote kwa yote Simba walijitahidi kwa kiwango chao, kwa kucheza vizuri, lakini bahati mbaya pia hata nafasi walizopata walishindwa kuzitumia. Lakini ni moja kati ya mechi ambayo Simba watakuja kuikumbuka kwa muda mrefu.
Ni mechi ambayo Simba wataikumbuka muda mrefu. Na kumbuka pia hata Young Africans kuna wakati walikaribia kabisa kuiondoa Ahli pale pale.
Yeah.
Mkwaju wa penalty wa Banuzi ule ndio ukakwama.
wakaenda hadi mikwaju ya penalty.
Kwa hiyo yani tuna huko tunapokwenda kuna siku Ahli tutamshangaza pale pale kwao.
Kuna siku tutamng'oa mashindanoni ya Ahli.
Tutamngoa. Yani hivi tunakaribia karibia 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 tutamngoa mashindanoni.
Mimi nadhani
Ahli
Kama Zamalek alivyoongolewa wakati fulani na Simba.
na Simba pale pale alivuliwa ubingwa.
Alivuliwa ubingwa afa akang'olewa akatupwa nje.
unajua inawezekana labda hizi ndo best chances zetu na tunazitupa,
Sahihi.
kwa sababu sio mara zote tutamkuta Ahly yuko unga kama alivyokuwa sasa hivi.
Sasa yuko unga.
Of course yuko unga. Yuko unga.
Yuko unga bwana. Kusema
Yaani
Ukianalyze kwa mechi ya jana hawakuwa vizuri.
kweli lazima sisi tunauona mpira bwana.
unajua nikwambie kitu.
Ahli yuko unga.
Unajua of course Ahly ni timu kubwa. Ahly ni timu kubwa na kila mmoja atazungumzia anavyoweza kuizungumzia Ahly.
Ndio. Ndio.
Lakini kama Ahly ana struggle namna hii kupata, tukiachana na hao wanaowafunga na historia na kila kitu, hebu tuzungumzie dakika 180 ambazo sisi tumezipa jicho hivi tukaziangalia.
Ndio. Sisi kabisa.
Ndo Ahly mnayemfahamu ndo yuko hivi?
Hapana.
Umenielewa?
Ahli yule unamfahamu?
Unajua tukisema tuzungumze pia uhalisia, sio kwamba labda Simba mechi mbili hizi kacheza vizuri sana, Ahly naye kakosa sana.
Hapana.
Si kama kwa mfano game hii hapa, zile dakika 25 za kwanza, game hapa dakika 25 za kwanza, Ahly wametupa nafasi ngapi?
Tatu.
Kama 3-4 hivi.
Tatu.
Umenelewa? Percy Tau kakosa, sijui Karaba kakosa, na yule sijui Slimu alifunga goli
Karaba kakosa.
Ndio kakosa.
naye alikosa. Chance kama 3-4 dakika 25 za kwanza. Ahly kwenye ubora wake zile unazikuta kwenye kamba, mnaanza kuulizana tena upya. Umeelewa? Nenda kwenye mechi ya jana. Dakika 45 zile za kwanza waangalie kama kuna kitu cha maana sana kilikuwa kinafanyika. Hata ilikuwa iwapi ugumu sana pia hata Simba wenyewe kudefend. Japokuwa Simba nao walikuwa wanafanya makosa mengi katika eneo la ulinzi, lakini Ahly wameshindwa kucapitalize kosa lolote. Hapa amezungumza Mwakisu, Ahly huyu acheze hivi hivi, labda na mtu kama Melody kaondoka. Unadhani kwa nini Mamelodi labda anamtungua 5? Kwa sababu kuna nyakati ambazo anamkuta Ahly yuko unga. Sisi kwa sababu ya heshima kubwa tunampa Ahly, kwa hatuelewi hata wakati ambao Ahly yuko unga.
Hatuujui yani.
Kweli.
Kwa sababu tunamuogopa kupita maelezo, hatujaribu kumpa matatizo aina yoyote.
Ndio.
Kwa mfano mechi hii ya hapa Dar es Salaam, kipindi cha pili Simba sikaweka uthubutu, kapata goli ngapi?
Ndio.
Mbili.
Mbili.
Kashindwa tu mwenyewe kuzuia goli, lakini kajaribu kupeleka kila aina ya matatizo na onana matatizo anakuja, chance after chances zinakuja. Kwa sasa sisi tunampa heshima kubwa sana.
Na
Of course ni kitu ambacho ni sawa hiyo heshima kumpa kwa sababu ni mkubwa, hususan kwenye mchezo wa ugenini kama wa jana. Lakini katika nyakati fulani kuna muda ambao kuna nadhani mpango tu na mpango ambao ni thabiti sana. Robertinho nilikuwa namuelewa substitution aliyoifanya jana baada ya kupata goli. Nilikuwa namuelewa na nia yake iko wazi kabisa. Sema tu ni kwamba haija work out. Lakini kingine cha pili kidogo kuna sehemu inabidi tuongeze level ya sajili zetu.
Hiyo ndio kauli sasa.
Kwa sababu hao wachezaji ambao wanaongeza level ndio watakaoenda kule with confidence ya kufanya kitu.
Hiyo ndio kauli.
Si kama naeleweka. Mchezaji utakayempeleka pale ambaye level yake imepanda au mwenye level kubwa zaidi ya hawa tuliokuwa nao kidogo, ndio ataenda kuperform with confidence pale, kwa sababu kinachoua pale ni confidence tu. Aina ya goli ambalo Simba wameruhusu, ukiangalia na dakika alizokuwa amezishikilia bomba, unaweza kusema goli rahisi. Sio rahisi, of course, sio goli rahisi, limetengenezwa. Ahly wametengeneza lile goli, tunaona ni rahisi kwa sababu Karaba akafanya kama ni tap in tu pale. Lakini zile nafasi wamekoswa tu kipindi cha kwanza, hawakukoswa nafasi kama hizo kipindi cha kwanza, zilikuwepo. Sasa the confidence inakujaga na ability ambayo wewe uko nayo. Kama ability yako iko chini, hauwezi kuwa na hiyo high confidence kwenye mchezo kama ule. Unahitaji wachezaji, of course kujiamini kunaendana na uwezo.
Kujiamini unaendana na uwezo, si ndio? Ndio anamaanisha Job.
Yani kama wewe hauna
Ndio Job unamaanisha hivyo eh?
Ndio.
kujiamini, lazima kunaendana na uwezo. Sasa wewe kama unajijua Maulid, uwezo wa kitu unakuwaje na kujiamini kwenye hicho kitu? Yaani unajiona kabisa mimi kujiamini, yani kujiamini kwako kuna kujaje kama hauna uwezo? Lazima uanze kuwa na uwezo ili upeleke kujiamini.
Na mimi kwa kukusikiliza tu nimekuelewa, na naamini hata msikilizaji wa kawaida kabisa anayekusikiliza amekuelewa. Yaani sisi tumekuwa tukimpa heshima kubwa sana Ahly hata anapokuwa unga.
Of course.
Lakini Mamelodi, unaweza kuona Mamelodi anamtandika huyu Ahly, ana uthubutu,
Ana uthubutu.
Piga tano.
anamtandika hata tano.
Uthubutu anao.
Akimkuta unga anamtandika.
Mimi nafikiri Kitenge na Jojobu mko sahihi, lakini si kwamba tunawapa heshima kubwa sana. Sisi wenyewe pia tunapoingia kwenye michuano hii ya kimataifa, tunaweka malengo gani? Tunaweka malengo ya makundi, tunaweka malengo ya nusu fainali. Ahly, Mamelodi, Wydad wanaweka malengo ya fainali.
Ebu ya fainali ni kweli, uko sahihi.
Umeona kuna utofauti hapo? Ndio.
Uko sahihi. Kwa mfano mimi nitawashangaa sana Young Africans asipomkanyaga hapa Ahly.
Ndio.
Kamuona
Anaweza kuja tofauti sasa.
anakuja tofauti vipi? Anasajili upya
Unajua Maulid, Ahli
au kila game ina approach yake?
sio kila game na approach yake.
Of course, yeah.
Au tunavyozungumza kwamba Ahli walikuwa unga, si kwamba unga ni general kwamba timu yao ni mbovu. Sema kwenye hizi mechi mbili ambazo wamecheza na Simba hawajafanikiwa kuonyesha ule ubora wao.
Na Simba.
Kwa mfano ukimchukua Percy Tau, ukimwonyesha zile chance kama tatu ambazo amekosa kwenye hizi mechi zote mbili na Simba, kikawaida kabisa unajua kwenye zile chance hakosi kufunga mbili, lakini bahati mbaya kwenye hii mechi na Simba hizo chance zote kazipoteza.
Hakuwa kwenye ubora wake.
Kahraba
Lakini hakuwa katika ubora wake au alidhibitiwa vyema?
Hilo pia neno hilo.
amekosa yeye mwenyewe na goalkeeper Maulid.
Mimi unasikia?
Maana wakati mwingine usimsifu baba yako anakimbia, msifu na yule anayemkimbiza.
Maulid jana Pesi kakosa goli yeye na kipa, kadhibitiwa na nani yani?
Maulid. Unasikia?
Yeye na kipa kaenda kuutoa mpira nje, nani alomdhibiti?
Unasikia Maulid?
Lakini unajua kwenye ubora wake Pesi anakufunga pale.
Mimi kwanza naomba kauli ya Al Ahly kuwa unga naomba tuifute.
Kwenye michezo hii miwili hatuwezi kufuta.
Mimi
Kwenye hii michezo miwili.
Hii hatuwezi kufuta.
kwangu
Kwenye hii michezo miwili hatufuti.
Michezo miwili alikuwa unga.
mimi Al Ahly hakuwa unga.
Ila alikuwa nini?
Sometimes tusifie amna, sometimes tusifie hata quality ya Simba.
Alikuwa mchele.
Tusifie hata quality ya Simba.
Hansi.
Sawa.
90%, subiri, wewe
Subiri kwanza.
No, mimi ngoja
Subiri
ushaongea Mwakisu.
kwamba
kwanza. Subiri aongee.
Ushaongea Mwakisu.
maana anazungumzia quality.
Subiri.
Sasa na mimi nataka
Iko hivi. Wiki nzima tulikuwa tunauchambua mchezo hapa.
Ndio, wiki nzima.
Watu walikuwa wanasema Simba anafungwa goli 5.
Ni kweli.
Hapa.
Bwana hapa katika
Nikamwambia
Hapa
kwenye kipindi.
guys, Simba huwa anabadilika kwenye mechi za kimataifa.
Performance ya Simba ligi kuu isiwadanganye kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa.
Jana kwenye mechi ya marejeano inawezekana 90% ya Watanzania waliamini Simba akifungwa goli chache ni 3 kwenda mbele. 90%, 10% ndo watakuwa waliamini Simba anaweza akapata hata matokeo ya sare.
Of course hata zile nani, hata zile kwenye nani wanaoniniwa
Odds zile.
Betting
Yeah.
zile kwa naona
wameweka 20-1.
Of course.
kwa 20-1.
Simba alikuwa amepewa odds zilipanda mpaka 24 Simba 24.
Mimi mwenyewe nilishtuka. Ibuni.
Al Ahly ana 1.13. Inakuonesha guys, Simba jana wamedefend vizuri. Simba wamedefend vizuri. Sio kama Al Ahly walikuwa hawataki kuiona on target. Tazama blocks ambazo zilikuwa zinafanywa na Che Malone na Inonga jana. Kwenye watano wanne mmoja, Simba wameweka ukuta kweli kweli jana. Yaani lazima tu appreciate. Na sio mara ya kwanza tumeona timu zina struggle kukutana na timu zinazofanya roadblock. City amecheza na Chelsea finali UEFA Champions League. Kila mtu alikuwa anampa nafasi Manchester City kuchukua ubingwa. Kaanzisha viungo 6 kwenye ile game. Chelsea wamekaa nyuma, wamefunga goli moja, mechi imeisha. Ileo hakuna anayekumbuka kwamba City alicheza mpira mzuri. Chelsea walidefend vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi kusema kwamba Al Ahly walikuwa ni unga ni kuwakosea heshima Simba.
Sasa hii kauli ya unga inawezekana tusiifute, labda ngoja tuangalie Ahly ameingia nusu fainali, tumwangalie katika nusu fainali.
Yeah.
Mimi simuoni Ahly kama anaenda kuchukua hii ndoo. Mimi leo nazungumza hapa hapa.
Unajua Kitenge
Leo
Unajua Maulid, Ahly wana mchezo wa kubadilika.
Badilika.
Hata kwenye Champions League kwenye group stage unaweza ukaona hawa Ahly mara hii hawafiki mbali yani. Alafu kuna stage wakafika akakubadilikia kulingana na
Kweli?
kama vile ilivyokuwa na struggle.
quality. Jana ndio nasema Hans, ndio nilikuwa nasema actually, ndio nilikuwa
Unajua nikwambie hivi, ngoja nikwambie.
Mlikuwa mnasemaje?
nasema kitu kimoja.
Mlikuwa mnasema hivi, Al Ahly kwenye mechi za hatua ya makundi huwa wanaonekana wa kawaida. Ikifika mtoano wanabadilika. Sasa naomba wanijibu, jana haikuwa mtoano kwa sababu ilikuwa ni robo finali.
Jana Hans, jana ilikuwa mtoano, lakini na mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Umesema Simba walikuwa na defend vizuri kiasi cha kwamba ilikuwa inawanyima Al Ahly kupata nafasi za kufunga.
Al nafasi.
Kwenye ile nafasi ya Percy Tau, yeye na goalkeeper, unasemaje wanakosa nafasi ya kufunga?
Ndo hajafunga sasa.
No, sasa unajua
Sasa yeye na goalkeeper.
Sasa ni
Hansi.
Sio sasa sio makosa ya
makosa ya Simba.
Sasa
Simba, lakini kwenye Musa, kwenye ile Hans, subiri, sawa, wewe sikubaliana nayo.
Mimi kauli ya unga sikubaliani nayo.
Lakini unaposema Ahly wameshindwa kupata magoli kwa ajili Simba amedefend vizuri, akati kumbe kuna wachezaji wa Ahly wamepata one on one na goalkeeper wa Simba.
Yeah.
Sio matokeo ya Simba kudefend vizuri, bali ni matokeo ya Ahly kukosa chances za wazi. Pesi amekosa nafasi za wazi, Karaba amekosa nafasi za wazi, kuna wachezaji wengine wamekosa nafasi za wazi ambazo walikuwa wanajua kabisa kwa quality yao wanaweka mpira kambani.
Lakini kwa kukosa nafasi za wazi inawezekana mlinda mlango Ali Salim labda katoa nje.
Katoa nje Maulid, katoa nje,
Wakiwa pressure.
Unajua nikwambie tunaongea kitu kimoja.
kakiwa pressure na nani? Hans, ile clip unajua ile clip ipo hata ikiwekwa mitandaoni hakuna pressure yote.
Nasri na
Pesi yeye na goli
Pesi si alikuwa
Sawa.
Maulid kaenda kutoa mpira
alone.
Simba
nje.
Hansi subiri.
hawajakosa nafasi.
Hansi.
Simba hawajakosa nafasi.
Wamekosa.
Sawa, Hansi.
Simba wao wenyewe wamekosa nafasi. Jean Baleke angefunga mechi ilikuwa imeisha.
Ndio maana tunasema
Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu unaweza ukakosa. Lakini inawezekana ni kweli unamchungulia goalkeeper, umewekewa pressure na mtu, umekosa goli, si ndio?
Hans.
Jana nenda katazame Che Malone amefanya blocks ngapi, kwamba mpira unaelekea golini, hii ni on target, goli linaingia. Che Malone from nowhere anaweka mguu, mpira umetoka. Inonga vile vile. Kwa nini tusi appreciate kwamba Simba jana wamedefend vizuri?
Okay, sawa.
Tuseme kwamba Al Ahly ni unga.
Al Ahly ni unga kwa ajili wametengeneza chances za kutosha.
Mimi nataka
Jobu karibu.